أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علي ذات، عظيم الصفات، سمي السمات، كبير الشان، جليل القدر، رفيع الذكر، مطاع الأمر، جلي البرهان، فخيم الاسم، عزيز العلم، وسيع الحلم، كثير الغفران، جميل الثناء، جزيل العطاء، مجيب الدعاء، عميم الإحسان، سريع الحساب، شديد العذاب، أليم العذاب، شديد العقاب، عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربة وخير الخلائق بعد الأنبياء وبعد. أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa kunitia moyo na taufik ili nije leo tukumbushane, kwani anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufaiwa na mawaidha haya, nyinyi pamoja nami, na tutekeleze pia, kwani sijawahi kuona pepo ya msikilizaji wala ya mzungumzaji, lakini iko pepo ya mtekelezaji. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Lakini sehemu nyingine yasema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, watu hawaadhibiwi mpaka apelekewe mjumbe. Nimesoma suratul Asr, wal asr, na hapa kwa wakati wal asr. Ulama wanasema mufassirin, inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, Mwenyezi Mungu huwa anaapa na vitu vikubwa vikubwa. Na baadhi wanasema ni wakati wal asr ndio umeapiwa, lakini pia wengine wanasema wakati wal asr ni wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa mwisho, wakati wa jioni. Muhammad Idris rahmatullahi alayhi, Imam Shafi alipoitizama suratul Asr akasema, law lam yunzilillahu ta'ala sura illa hadhihi lakafatuhum, ya raiti Mwenyezi Mungu asingeteremsha sura zingine 113 zilizobakia ndani ya Qur'an, basi hii ingetosha. Imebeba ujumbe wa society nzima, hasatan umeapiwa wakati. Lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana, tukiulizana kitu muhimu hakuna zaidi ya wakati. Leo tutajifunza mambo 15, na mambo 15 haya yanatengeneza dunia yetu na akhira yetu. Na wallahi atakayepuuza mambo 15 haya salama yake ni ndogo sana. Katika mambo 15, matatu ya kwanza, kuna siku tatu ziheshimu sana. Hizi siku tatu katika usbu, wazungu wasema we have got 7 days in a week. Sisi tuna siku 7 katika juma, katika wiki. Na siku 7 hizi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa siku tatu ziweke mbele, muhimu sana. Siku ya mwanzo ni yaumul ithnain, ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ina mambo makubwa. Cha kwanza kabisa, ulida fihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni siku aliozaliwa Mtume Muhammad, na kuja kwake duniani ni rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka we Muhammad ulimwenguni ukawe adhabu, ukawe shida, ukawe tabu, ukawe umaskini. Tumekupeleka ili uwe ni rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na mwenyewe akasema innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, si vinginevyo vyovyote, mi nimetumilizwa kwa ni rehma, na sikutumwa mtukanaji mwenye kulaani laani. Na sehemu nyingine anasema ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma niliyotumilizwa kwenu bure. Binadamu ana macho mawili, na katika macho mawili haya hujafuatilia tu, lakini hayaoni sawa sawa. Kila jicho limeongezewa vitu vyake kiasi ambacho jengine vitu hivyo halina. Ina maana waliyadhu billah, ukikosa jicho moja, kuna baadhi ya alwanun mukhtalifun au mukhtalifun alwanuha, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kwa sababu jicho la kuona rangi hiyo halipo. Mwenyezi Mungu kaumba vitu viwili viwili, mke mume, usiku mchana, mbingu ardhi, maji moto, basi sikio la kuume na sikio la kulia. Hebu niambie, mke na mume kuna usawa? Kama kuna usawa, nani anaweza asema mimi natamani ningekuwa mwanamke? Viumbe wawili tofauti kabisa. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kupitia nafsi ya mwanaume akaumbwa mwanamke ambaye hafanani hata na huyo mwanaume. Basi pia katika miili yetu kila kitu kina mambo yake mwenzie hana. Kuna pua inanusa harufu fulani na nyingine haipati harufu hiyo, hujachunguza tu.
Utamkuta mtu inanukia anapeleka huku, ila yeye hajui, ila haiokoti kila harufu. Kwa hiyo kuna pua ya kulia, kuna pua ya kushoto. Hata katika usikivu wako istimaa, hujafuatilia tu. Kuna sikio unasikilizia simu, sio kila sikio unasikilizia simu. Ukipigiwa tu mara nyingi la kushoto ndio unasikiliza mionzi. Halo, utakuta umebana simu hivi. Jengine dharura. Ndio maana kuna mtu akikuita fulani, unageuza sikio ile, lakini umgeuzie ile, kutokamana na sauti. Utaki kuamini kuna mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Man alladhi allamaka wa arshadaka, tuambie nani alikuambia andika na mkono huu wa kulia usiandike na kushoto? Hakuna hata alokuambia. Lakini umeshangaa mkono huu hauwezi, na ukiandika watu watacheka, tona bata kapita hapa. Muulize mtu alopata maradhi ya stroke, waliyadhu billah. Mtu alopata maradhi ya stroke upande wa kulia anapata tabu kwenda chooni na mkono, alopata upande wa kushoto anapata tabu kunawa mkono wa kulia, kwa sababu si mambo yake. Hata sisi wanaume hujajipeleleza katika tendo la jimaa, kiungo cha uzazi unakifili vizuri ukikikamata na mkono wa kushoto. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata katika kujisaidia mmoja wenu asishike dhakari yake kwa mkono wa kulia. Kwanza hauwezi. Pengine utasema skuli tuliambiwa tuandike na mkono wa kulia. Aya, football, mpira, nani kasimamiwa kwamba cheza na mguu huu? Unashangaa right ndio inacheza na left inapoteza. Upigiwa pasi imekuja kushoto, umefeli. Na ukimwona mtu anatumia kiungo hicho unashangaa, wewe unaandika na kushoto, wewe unapiga mguu na mguu wa kushoto ndio unafanya hivi. Kwa sababu kuna mambo haujakadiriwa, lakini una mambo yake. Hata katika ugomvi, panchi inayotolewa na left ni kali kuliko inayokuja kwa right. Si kwamba umeonewa, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa macho haya hivyo hivyo ndio yalivyo. Kila jicho lina rangi zake, linaweza kuona, jingine haliwezi. Ungejipeleleza ungegundua. Ungeziba jicho siku moja hivi, ile rangi ya blue ile, daka blue ile, ukifunga huku unaona inakuwa nyeusi, huibaini. Ndio maana unamuona yule mpiga picha au fundi akipima sehemu, ilikuwa ukiona na macho yote mawili ndio usahihi, lakini anaona haelewi mpaka anafunga moja, kwa sababu moja lina vitu vyake linachanganya. Kuta anafanya hivi, akuta hivi, anakaa sawa. Sasa yule mjenzi, kila mjenzi muulize, unafumbaga jicho gani? Moja tu, sio yote, kwamba kuna jicho la mikialat la vipimo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaona kwa macho yote mawili, lakini kuna kitu chengine ambacho alikuwa akiweza kukiona, watu wengine hawajaweza kukiona. Nasi itakiwa tuone yale ambayo watu hawaoni. Jicho lake moja lilikuwa likiangalia ulimwengu kama ulivyo, lakini jicho lake la pili lilikuwa likitizama kwa rehema, likitizama kwa rahma. Kaja mwanamke kazini, watu wasema kishazini, apigwe mawe, afe. Ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume kaona kwa jicho jingine, kwa jicho la rehema, akamwambia mwanamke, kale kwanza mimba. Mimba ikawa kubwa, kazae kwanza basi. Inshaza kale basi mtoto, alimradi atakayafunikwe funikwe. Alikuwa akitizama kwa jicho la rahma. Maka wamemfukuza, wamemfanyia fujo. Inakuja fathu Maka, sahaba wanatangaza kina Sayyidina Saad, innal yauma yaumu malhama, leo tunawala nyama hawa jamaa hawa, leo kitanuka Maka.
Mtume asema kadhaba Saad bali al-yawma inna al-yawma yawmu marhama idhhabu antum tulaqa. Hapana bwana, kadanganya. Leo ni siku ya kuhurumiwa, sio ya kula nyama za watu, na nyote nishakusameheni. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo yeye anasema ana rahmatun muhdatun. Siku ya Jumatatu, siku muhimu, izingatie, ina mambo mengi. Ni haya sasa. La mwanzo, kazaliwa mtume ambaye mtume ni rahma. Ndio maana akiingia mara nyingi kwenye chumba cha rehema, na sisi itakiwa tuwe hivyo mabwana. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar then ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min rabbihim. Muhammad na wale walokuwa mfano wake ni wakali kwa makafiri, lakini baina yao wajabati rahma, wana huruma baina yao. Mdogo huhurumiwa na wakubwa, asokuwa na kitu huwezeshwa. Wana tabia ya kuhurumiana baina yao. Utaona wanasali, wanasujudu, wanatafuta rahma za Mwenyezi Mungu, kheri zake, lakini wanahurumiana. Leo Waislamu rehema imekatika. Tujifunze kuwahurumia watu. Hili ni jambo kubwa. Wahurumieni wanawake, wahurumieni wanyonge, hurumianeni baina yenu. Na tungekuwa tuna tabia ya huruma msikitini hapa, ingekuwa hakuna watu wanaolala njaa. Ufikiri wanaolala njaa hawapo? Wapo. Na mtu anajua hapa ni sehemu ya kuswali tu, azidiwe sana ndo ataomba. Lakini mwingine anajua hapana, ngoja nikakope kwa Mangi kule, kwa Joni kule, lakini msikitini hakuna huruma, sitopewa. Mwisho ataniambia tumekuchoka. Ndio maana hivi vibubu vya sadaka vinatiwa makufuli, kwa sababu wenye haja hawapewi. Mkiviacha wazi wataiba, wataiba. Rahma imekosekana. Cha pili, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Qur'ani ilishuka siku ya Jumatatu, uongofu huo. Lakini siku ya Jumatatu ndio siku special alitumwa Mtume Muhammad. Na siku ya Jumatatu kwa wale wenye kutafuta usiku kuswali ni siku ambayo matendo yanapandishwa juu, Mtume akiheshimu kwa kufunga siku ya Jumatatu. Vitu vitatu viweke mbele, siku tatu ya kwanza siku ya Jumatatu. Hata iliumbwa miti kwa ajili ya kuibalance ardhi hii, na miti ni rehma. Siku ya pili ya kuiheshimu, yaumul khamis, yaumun tu'radu amalul ibad. Siku ya Alhamisi kama leo mabwana, wallahi ni siku ya kuizingatia sana, kwa sababu siku ya leo ndo vitabu vyetu vinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Juzi umezini, umesengenya, umelewa, umefanya lewat. Siku ya leo, leo si ndo Alhamis, habari zinasoma huko juu. Matendo ya usubuhu ya wiki nzima yanajadiliwa huko juu. Na habari nikupe, kile ulichokitenda ndo kinashuka wiki ifuatayo. Inawezekana hapa mbele ukapata majanga mengi, ni majibu ya ulichokifanya wiki iliyopita. Ni siku ngumu sana siku hii. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimedhibitiwa kwa maandishi yote, hakuna hata kitu kimoja wiki hii hakijaandikwa. Kama wiki hii ulipandisha sana adhkar, nyiradi, tasbihati, sadaka, sala nyingi, wiki ijayo utakuwa ni mwaka wa kukamua maziwa. Utaishi vizuri wiki ijayo. Alhamisi ya leo umepandisha nini? Hii siku Mtume alikuwa akiizingatia sana. Kwanza ndio siku iliyoumbwa nuru, na nuru ndio maisha.
Nuru ni jambo kubwa kabisa. Allahu nuru samawati wal ardh. Mtume siku hii alikuwa akijilazimisha kufunga, hakosi, akisema ni siku vitabu vinakwenda, matendo ya watu yanapandishwa, na mimi napenda kikapanda kitabu changu ikaonekana nimeongezea na ibada ya saum. Kwa nini alikuwa akipenda kufunga na amali ni nyingi? Kwa sababu as-saumu wija au wikaya, saumu ni kinga. Ukiwa na saum hata ni ya suna, utaogopa kutizama tizama wanawake, kwa sababu as-saumu haqiqiyu yusibu al-batni wa yuathiru al-qalb. Ile saumu ya kweli inaumiza tumbo, njaa, lakini automatically inaathiri moyo. Unajua, miongoni mwa ibada ukizifanya tu ucha Mungu unakuwa wa kweli, miongoni mwayo saumu. Hii ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu alivyotaja saumu akasema saumu li wa najzi bi, hii saumu ni yangu. Hakusema hija ni yangu, hakusema zaka ni yangu, lakini saumu ni yangu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kasema saumu ni yake? Kwa sababu ulama wanasema ibada ya saumu haingii ria, haingii sifa. Inawezekana muhadhara wote unaotoa na kasifa kapo kidogo, waliyadhu billah. Inawezekana hizo hija unazokwenda Maka na kichwa kinafura uitwe alhaji. Inawezekana ukisoma Qur'ani unapandisha sauti kwa sababu watu wanakusifu na unapenda watu wakuone. Lakini ibada ya saum ushinde njaa eti unaonesha watu, ala yumkin, haiwezekani mabwana. Toka asubuhi we kimya eti nitaka nione watu, haiwezekani, haipandi hiyo saumu. Kwa hiyo ukifunga kweli umedai kufunga kwa ajili ya Allah. Ndio maana kila anayefunga hata kumshika mwanamke si halali yake, anaogopa kwamba mwishowe nishinde njaa, anajihisi amepata hasara sana. Kwa hiyo saumu ni ngao ya maasi yote. Hata yule mtu anayetukana tukana, utaona ikishaingia saumu anaacha kutukana. Ndio maana Ramadhani ikiingia, si kwamba ule mwezi kwa sababu ya shetani ndio maana watu wanaja msikitini, hapana. Ile saumu automatically ina tabia kuadabisha nafsi. Nafsi inalainika, unamkuta mtu tu, ngoja nkasali. Ingeisha Ramadhani, lakini watu wakaendelea kufunga, wangeendelea vile vile. Lakini wakishaanza kula tu, jeuri inakuja ya nafsi. Hiyo ndo sababu ya Ramadhani kuja watu msikitini. Saumu ni ngao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii siku ya Alhamisi uzito wake, bora niamke na saumu nsije nikapandisha na ila daftari langu. Waliofunga leo saumu ya Alhamis, maka wewe unaona si suna tu, hazina maana kubwa. Waliofunga saumu ya leo ya Alhamis, maasi yao ni madogo sana. Hata kusengenya kwao ni kwa bahati mbaya. Akisikia tu anamsema mtu, bwana mimi nimefunga mtaniharibia saumu yangu, staki. Lakini ambaye hajafunga leo, kama ni fundi spare kaiba leo spare za watu, kapachika vitu vibovu, fundi ujenzi kadanganya. Ambaye hajafunga leo katongoza, hana habari daftari na shetani ni mjanja, hampotezi mtu kiujinga ujinga. Shetani anatafuta siku muhimu kama hizi za leo. Leo ndo utaona anakuletea maasi mazito mazito. Leo kuna mwanamke ulikuwa ukimfukuzia, ikishaingia Alhamisi unaona anakutumia message kukukubali, basi tuonane. Wewe unaona kakubali. Kumbe shetani alikuwa inaisubiri siku hii. Nyie si hamzingatii maandishi ya dini, Ibilisi anayazingatia. Anajua hawa jamaa kullu mursalin, kichochoro gani nitawapata. Ibilisi mbaya sana. Wanaweza wakamtongoza mtu, yule mtu anakukatalia. Siku ambayo utafumaniwa ndo Ibilisi anakushawishini ili mfanikiwe, ili uharibikiwe dunia na akhera. Mbaya sana Ibilisi. Kama tulivyosema kufanya research, mkono wa kulia una nini, mkono wa kushoto.
Pia ayami al-usbu, masiku ya wiki, jisachi mwenyewe siku gani unapata vishawishi vikali vikali, utakuta hizi siku tukufu. Na Allah alizungumzia dhalika wa man yu'azzimu hurumatillah fahuwa min taqwa alqulub, mwenye kutukuza hurumatillah, ayamin muhtaram, almawasim muhtaram, zile siku kubwa kubwa tukufu, huu ni uchamungu mkubwa wa moyo. Sehemu nyingine anasema fahuwa khairun inda rabbi, katika suratu Yunus, ndio jambo bora. Kwa hiyo nakuhusia na kuihusia nafsi yangu, ikija Jumatatu ichukulie kivingine, ni siku ya dua hii, ufunge saumu. Ikija Alhamis ujue vitabu hivyo vinapandishwa, na Jumatatu pia vinapandishwa. Na siku nyingine ya tatu ambayo ni siku mzito kuliko zote nilizozitaja, yaumul Jumaa. Mabwana, siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa mpaka sisimizi mpaka ndege na wanyama wanaitambua, kwa sababu siku ya Ijumaa ndo kitasimama kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema afdal yaumin tala'at fihi shams, siku bora yenye kuangaziwa na jua ni siku ya Ijumaa. Akataja baadhi ya mambo, yaumun khuliqa fihi Adam, siku ya Ijumaa ndo Adam, asili ya mwanadamu kaumbwa siku ya Ijumaa. Wa yaumun udkhila aljannata, na siku ya Ijumaa alipata fursa ya kuingia peponi. Wa uhbita minha, na siku ya Ijumaa alitolewa. Angalia uzito wa Ijumaa. Wa yaumul jumaa yaumun qubidha fihi, na siku ya Ijumaa ndo alitolewa roho pia, alikufa. Kisha wala taqumu asaa illa yaumul jumaa, na kiyama kitasimama Ijumaa, na kiyama ni siku nzito. Sema haikutajwa ni Ijumaa gani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alfajiri ya Ijumaa alikuwa na sura mahsusi za kuzisoma zinazohusiana na kiyama, kama suratu Kafi, surati Insan, sawa eh? Alikuwa akizisoma ile alfajiri ya Ijumaa, kuna sura mahsus, lakini pia ile Ijumaa yenyewe ana sura zake. Unajua Ijumaa pamoja ni sikukuu, lakini ndio sikukuu kubwa kuliko idi kubwa kuliko idi ndogo. Ijumaa ni jambo kubwa sana, na amali kubwa siku ya Ijumaa baada ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali kubwa ni kusoma suratu Kafi, na suratu Kafi ni suratu Jumaia. Tunaisoma suratu Kafi kwa sababu ndani ya suratu Kafi kuna ishara kubwa ndani yake za kiyama. Anayesoma suratu Kafi usmat min masiha dajjal, atakingwa na masihi dajjal. Ni suratu Jumaia. Kwa hiyo jambo kubwa siku ya Ijumaa, amali ya kusoma suratu Kafi, kwa sababu Mtume alipoeleza shari za Masihi alisema hivi: ma min khalqin min adamin ila qiyami saa, hakuna kiumbe ashawahi kuwa mtihani na tishio katika dunia toka kuumbwa kiumbe wa mwanzo balaa kama huyu, kama kiumbe Masiha Dajjal. Akasema ni kiumbe ana fitna nyingi sana na mitihani, na alitaja alama zake kama 10. Asema shabun qawiyun au qatafun, ni kijana lakini ana nguvu. Ihda ainaihi mamsuha, jicho lake moja kama chongo kama zabibu. Khashinu ras, nywele zake kipilipili timtimu. Adlal jabaha, ajlal jabaha, lekomwe lake limeenda hivi, mwendo wake una kasoro na matege, lakini pia jasima na nguvu nyingi. Kwa sababu huyu bwana anadai uungu, Mtume alikuwa akitaja zile alama zile ili tumjue, tukimwona tujue zile ila. Asema aqimu la yulad, tasa hazai, mfupi. Wa rabbuna laisa bi'awara, Na Mola wetu hana aibu kama hizi. Mungu gani mfupi? Komwe linaenda hivi, yeye linaenda hivi. Mungu ana matege. Mungu gani huyu? Mungu kipilipili, jicho lenyewe chongo, moja kati ya macho yake mawili ameandikwa kafiri kwa silabi za Kiarabu. Mtume alizitaja kaf ni nini? Kaf, Fa na ra, manake kafara, kafiri, amekufuru. Anasema muumini yoyote katibu nkana, anayeweza kusoma Kiarabu na hajui, ataweza kuzisoma zile herufi zipo katikati ya macho yake mawili, lakini hazioni kila mtu, mpaka mtu awe muumini. Akishakufa ndo wale ambao si waumini ndo wataona zile herufi zake usoni, Masiha Dajjal. Sasa kwa sababu ana shida na tabu, tatembea dunia kwa siku 40, usafiri wake punda, ma baina udhunin ila udhunin 40 dhiraa, punda wake ana mita 40 sikio mpaka sikio. Punda kweli kweli huyo. Ataenda mbio na kasi na fujo, ataua watu, hasa watu wa dini. Anasema man adraka minkumul masiha, atakayejiwa na masihi ataka kumuua, ataka kumfanyia fujo, kumdhulumu, falyaqra bi awwali fawatihati suratu Kafi, asome angalau zile aya za mwanzo tu za suratu Kafi. Kisoma tu hawezi kukugusa, anapigwa shoti. Sasa hii hapa pengine manake yule bwana kuja kwake kuna ishara 10 nzito za siku ya Kiyama. Miongoni mwa hizo ni kuja kwa Masiha Dajjal, na zinafuatana. Na kuja kwake ni pale watu wakisahau dhikri yake. Ukiona watu hawatoi visa vya Masihi Dajjal, mashekhe wamenyamaza kwenye mimbari, siasa peke yake, ndo ghafla mnasikia hey, bombom kwa nini bwana Masihi katokea. Na sasa hivi mnayasikia haya, hayatajwi katika mimbari, hayatajwi. Sasa atakuja kwa ghafla, shida kubwa. Na siku za shari, siku ya Ijumaa kusimama kiyama. Kwa hiyo katika siku tatu za kuziogopa ni siku ya Ijumaa, itakiwa uwe na taa, ujiandae. Unajua maandalizi ya Ijumaa yanaanza Alhamisi, usafi ya ufanywe Ijumaa. Siku ya Alhamisi kata nywele, punguza nywele, fua nguo, weka mambo masafi. Ijumaa unaikabili. Asubuhi wewe ni kuvuta uradi na kusoma Suratu Kafi, lakini pia as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ijumaa ni siku muhimu katika siku za wiki kumsalia Mtume. Na mabwana, kumsalia Mtume ni jambo moja kubwa. Ukisoma ndani ya Qur'ani maneno ya ayuhan nabii, hichi kilima cha an-nabii ukihesabu zile aya za Qur'ani kimekuja mara 89, na zinakuja mwanzo wa aya au mwisho, kifupi tu. Lakini ilokuja kusisitiza kumsalia Mtume ile inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, karibia aya nzima kuonesha ule umuhimu wa salatu ala nabii. Na ukimsalia Mtume siku ile ya Ijumaa, Jibril anakuja, wewe unaitwa Omari, anachukua jina lako anaenda mpaka mbele ya Mtume Muhammad, anasema huko kwa Gude, huko Masjid Bilal Kiwalani, Omari leo alikuwa akikuswalia ya Rasulullah. Mtume roho yake inarudishwa, umemsalia mara moja, yeye anakusalia mara 10. Kwa hiyo ni sharafa, ni sharafa kubwa. Kila Ijumaa jina la Othman Michael linatajwa na Jibril. Mnamjua Jibril mabwana? Malaika Jibrail ameitwa Jibrail kwa sababu ya nguvu. Hakuna kiumbe mwenye nguvu kama huyu. Allah akamsifu dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Dhi quwwa, ana nguvu mno. Watu wa Adin Irama au wa Thamud walias, binadamu wa kale mpaka mikononi mwao mlikuwa mna chuma, mbavu za watu kweli kweli.
Walikuwa na afya. Watu wa zamani si kama sasa hivi. Kuna mtu anaitwa Unjuki. Unjuki, la haula. Unjuki anachukua samaki kwenye bahari, anachoma kwenye jua afu anakula. Mmoja anaenda kutengeneza safina ya Nabii Nuhu, amsaidia kubeba magogo ya miti. Ambia utanilipa nini kwanza Nuhu? Anasema nitakupa slesi 3 za mkate hivi. Ah, nitashiba mie? Ambia nitaziombea dua inshallah. Huyo Nuhu mwenyewe, Nabii Nuhu anaitwa Abdullah. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an andhir qaumak. Inna arsalna Nuhan. Nabii Nuh, lile kuitwa Nuhu manake ya Nuh, ameishi miaka 950. Kipande cha mtu Nabii Nuh, hiyo kuitwa Nuhu si jina lake, ile ni lakabu yake, ni sifa yake, kwamba ya Nuh alikuwa anapiga sauti kali sana akilingania. Ingekuwa sauti yake ungeisikia leo ungepasuka hata masikio kwa kipande. Ya ayuhan nas taqullaha wa ati'un. Sauti yake inafika mpaka Manzese huko, haihitaji mic. No, wameshiba. Huyu mtu anaenda kuleta mabao ya kujenga jahazi, mijiti anaweka masikioni, huko ndo kabeba miti. Haya sasa, miti hiyo, walikuwa ni watu wa aina yake. Ilikuwa mmoja anapigwa mkuki, anakuna hivi, anaona mbu kamng'ata, kumbe mkuki anachoma. Walikuwa watu wakubwa sana, watu wa zamani, hadith wala haraj. Walikuwa watu wazito hawa, walikuwa watu wakubwa, watu wa zamani. Hata sijui tunaongea nini mpaka tumefika huko. Tunaongelea nini? Na huko mbali kuna mfano mpaka tumefika hapa eh? Yaani mpaka tukataja mijitu mikubwa hii Sheikh, nini sababu? Ha? Jibrail, hapo ndo pointi hiyo. Alkamalu lillah. Saina Jibril, sasa mijitu kama ile hii, mfano nilokupeni ukubwa huu, imechonga mapiramidi, inaishi mapangoni. Watanhituna minaljibali farihin, mnachonga majabali mnaishi, mkono tu unachonga mapiramidi. Watu wakubwa sana, mpaka wasema man ashaddu quwwa min, nani ana nguvu kama sisi? Na walikuwa na nguvu kweli kweli. Unasema watu wa zama hizo, hawa wa zama za Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unamjua Abu Jahali wewe? Kono lake watu wanne, idha dharaba aujaa, akipiga anaua. Ami yake Mtume Muhammad. Mimi nimeenda Dazu kule Kigamboni, Shekhe, nimeona ngamia bwana, nikapanda. Nilivopanda kunyanyuka kwake hatari, naona tupo juu kweli kweli. Hapa ukidondoka habari zake kweli zimekwisha. Naye ustadhi mmoja rafiki yangu ni Msambaa, alipopanda akalia Kisambaa otetei, watu wakacheka kweli kweli. Akawa anatetemeka, shushe. Nikamwambia leo tunaipata sunna ya ngamia. Sasa jingamia, nyewe wenyewe mnajua ngamia, aka anagusa ngamia. Aya, niambia ami yake Mtume eti anapanda kwa ngamia afu anakunja miguu yake chini inaburuzika. Walikuwa wakubwa kiasi gani hawa? Huyo Nabii Adam, usiseme tu Adam, Adam ni baba yetu kweli, lakini angekuwepo leo hai hakuna mtu angeweza kumuona uso wake. Hata hii misikiti yetu yasingeweza kusali hapo mlangoni yaingii. So Mtume anasema kana fitur 60 dhiraa, alikuwa urefu wake mita 60, zaidi ya nguzo ya umeme Sheikh. Ule unene 40 dhiraa, unene wake mita 40. Mita 40 unaweza kukuta fuso au kenta Sheikh, mtu huyo. Kwa hiyo asingeweza kutuona sisi. Pengine vile vitoto vichanga ndo vinazaliwa ndo kama sisi enzi hizo. Lakini wasema madhala yanqus mundhu dhalika, Tokea hapo binadamu akawa anakuwa mdogo mdogo mpaka leo, na kuna wengine wadogo kuliko sisi wote, mdogo na anaitwa baba, mpaka unashangaa mdogo. Na Mtume alivyokwenda Isra asema alimkuta Sayyidina Adam katika umbile lake lile lile. Sasa Jibril nguvu zake alizokuwa nazo, wale watu walivyoasi, alikuja akapiga saihatan, uyoe ukelele, alikohoa tu anasema Allah fa asbahu fi darihim jathimin. Sehemu nyingine anasema ka allam yaghnau fiha. Alipopiga ule ukelele, walichanika maini kwa kelele ile, ubongo ulitokota ukatokea masikioni, wakafa kwa ukelele wake mmoja tu. Angalia nguvu hizo, ikawa kama hawajai kuishi watu hapo. Kwa hiyo ameitwa Jibril kwa nguvu zake, lakini pia na mbawa nyingi 600. Mtume sema mabaina janahin ila janahin kasamai wal ardh, ubawa kwa ubawa ni space ya mbingu na ardhi. Hii mbingu na ardhi, ile bluu ni upeo wa macho, si mbingu. Wale ambao tumebahatika kupanda ndege, ukienda kule juu mawingu unayacha chini, unaona lile bluu kama chini tena, na ukifika kwenye ile bluu ndio hivyo hivyo. Kuna miaka 500 kwa spidi ya mwanga mpaka kufika pale juu. Huwezi kufika, huwezi kudiriki, wala hakuna mtu ashai kufika hapo. Sasa Jibril urefu huu, mbawa zake mbili akizitandua ndo ukubwa. Kwa hiyo akitandua mbawa zake 10 tu amepita mpaka mbingu ya saba. Zimesheheni kijani zile mbawa zake kwa uzuri wa kila rangi, na maskani yake ni chini ya arshi yake Allah. Kiumbe Jibrail aliangamiza watu mfano kama wale. Sasa basi, siku hii ya Aljumaa ni siku adhimu, ni siku kinaweza kikasimama kiama, tukaona vituko, tukawaona kina Masiha Dajjal. Sasa kukingwa na shari hii ni kujiandaa na siku ya Ijumaa. Kwa hiyo katika siku zako umebahatika, tibta, bahati kubwa hii, ukaizingatia siku ya Jumatatu, ukaizingatia siku ya Alhamis, izingatie pia siku ya Aljumaa. Huwezi kumwasi Allah ndani yake. Sambamba na hizo siku, vitu vingine vitatu vya kuzingatia, nyakati tatu. Nyakati tatu zipe kipaumbele, na hizi zinahitaji tafakurin. Wallahi ni siku nzito mno hizi, ukizifikiria inakutosha kulia. Ala rasihim, wakati wa mwanzo wa kuzingatia, inda sakarati lmauti, innal mauta la sakaratin. Shekhe, fikiria umauti wako utakuwa katika hali gani. Usifikirie watu wanakufa, lete picha, utafia wapi? Kifo chako kitakuwa na taswira gani? Utakufa na ugonjwa gani? Utakufa na ajali gani? Wakati wa sakarati utakuwaje wewe? Utakuwa katika taa ya Allah useme alhamdulillah, au ndo utakuwa katika maasi makubwa? Na Mwenyezi Mungu maksudi kutupa mtihani ili kalificha siri yake. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mimi wewe sote hapa msikitini tunabahatisha, hakuna anayejua anafia wapi. Yareti wewe unaambiwa utakuja kufia Gongo la Mboto, ukanyagi tena Gongo la Mboto, wendi. Shekhe, mimi nimeandikiwa kufa kule, utakuwa uendi kule. Na ili la umauti msidanganyane. Wali anajua shekhe fulani kajitabiria umauti wake. Hakuna mabwana, mitume hawakujua. Nabii Idrisa mcha Mungu, Allah asema wadhkur fil kitabi Idrisa, mpaka katajwa ndani ya Qur'ani, innahu kana siddiqan nabiyya. Sifa hizo, mkweli, alikuwa mkweli. Warafa'nahu makanan aliyya, tulimpeleka sehemu ya heshima. Aliomba kwenda kutembelea pepo, ni future yake. Kwani alifika peponi mbingu ya nne, qubidha ruhuhu, kafa, hakujua. Na huyu ni mtume wa Mungu.
Sasa mtume huyo hakujua. We nani shekhe mpaka ujue? Ni surprise hichi kitu. Nabii Adam alikuwa anaumwa, ana mtoto wake anaitwa Sayyidina Shith alayhi salam. Akamwambia nenda sehemu kuna majani ya mpera kanichumie, wai tumbo linaniuma sana. Kaenda njiani anakutana na jopo la malaika, Jibril, Israfil, Malakul Maut. Ila aina Shith, unaenda wapi? Ambia ufatishu dawa. Mzee hali yake si nzuri, wiki sasa nimekuja kumchumia majani. Asema hata usihangaike, tunaenda kuichukua roho yake. Huyu hapa Malakul Maut. He, wakarudi. Kufika pale Nabii Adam akasema, jamani sikilizeni, Mwenyezi Mungu aliuliza malaika, wa idh qala rabbuka lil malaika, hapana, aliwaambia malaika, ambiuni biasmai haula, tajeni majina ya vitu, wakashindwa. Mimi nikaperform vizuri. Miongoni mwa majina niliyoyataja, nilitaja majina ya watoto wangu. Nikamwona mtoto wangu anaitwa Nabii Daudi. Nikaona umri aliopewa atakaokuja kuishi duniani miaka 60. Nikamwambia pale pale Mwenyezi Mungu, huyu muongezee kidogo umri, nimpe mingapi? Hata ifike 100. Mwenyezi Mungu asema basi nitampa, lakini hiyo 40 niliyomuongezea utatumia we babake. Akasema basi sawa. Sasa mimi nina miaka 1000, nishamaliza 1000, bado 40 ya ofa ya mtoto wangu. Malaika akamwambia, angalia daftari shekhe, mpaka ile 40 yenyewe ishaisha. Umehesabu vibaya wewe. Hasa huyu mzee Adam Abul Bashar, babake Mtume Muhammad, hakujua kwamba kumbe leo naondoka. Wewe Sheikh Kimbengele ndio utajua. Una uwali gani wewe? Shekhe fulani kaandika tarehe yake ya kufa, huko nkudanganyana, ili jambo la umauti ni zito. Nabii Suleimani mnasemaje? Kana rajulan ghayura. Tushaitoaga historia yake hapa. Ana wivu Nabii Suleimani. Alikuwa akitoka anafunga mageti. Siku anarudi nyumbani, kuna mwanaume kaingia ndani na kafunga milango. Akamwambia, we nani, umeingiaje hapa? Nishafunga milango. Akamwambia, mimi sizuiliwi na mlango. Akamwambia, basi we ni malakul mauti. Ambia, ni mimi, nimekuja kwa sura tu ya kiume. Nabii Suleiman asema, jita qabidhan au zaira, umekuja tu kunitembelea au ndo safari? Anauliza nabii wa Mungu. Asema, jitu kabidhan wa zaira, bwana mimi nimekuja kukusalimia, lakini ndo safari yako imefika. Surprise. Katoka safari, hata hajakaa na wake zake, katikati ya wake zake kanyamaza. Msiba. Haya, Nabii Ibrahim nasemaje? Anakuja malakul mauti. Anasema, unasemaje? Ambia nataka kuchukua roho yako. Ambia Mwenyezi Mungu mimi kaniambia rafiki yake, lakini akamwambia hata kama, ambia hebu kamuulize tena, mwambie hal raita khalilan yumita khalila, rafiki gani anamuua rafiki yake? Anakuja malakul mauti asema itabidi nikuue. Naye anasema hal raita khalilan yakrahu ayalqa khalilahu, na we rafiki gani unakataa kuitwa na rafiki yako? Hey, kumbe kuitwa kwenyewe ndio hivi. Ah bwana, unanichelewesha. Qubidha ruhuhu. Vitu vitatu au nyakati tatu za kuzingatia. Cha kwanza, inda sakaratil mauti. Hili ukilifikiria hili utakuwa mwoga wa maasi. Usipolifikiria, Allahu akbar, shekhe, wewe una hatari, unaingia guest house. Na ukiingia guest, milango yenyewe ya umeme ina sense, aujali kwamba huu mlango unaweza usifunguke. Na hapo guest house hakuna emergency door, minondo, kama utazuka moto utafia mle mle, una hata wasiwasi. Na isitoshe unalala mpaka asubuhi, mara nyingine unahamia hapo wiki, unafanya ya kuyafanya. Unawezaje kurelax? Mbele yako kuna umauti. Na si hivi khamsu marati, Mtume anasema kutwa mara tano, kila mmoja wetu malakul mauti anamtembelea. Anakuja anakuambia, ya akhi, umeshasali asubuhi?
Umeswali hujaswali, inshallah tutakuja kuonana. Dhuhuri anakuja anakutembelea khamsu marrat, hata leo hatujui, lakini ametutembelea. Kama umetenda kheri, ambia hongera, lakini tutaonana. Umetenda shari, tutakuja kuonana, endelea. Wewe hujui mpaka unasema bwana, guest hii sasa ishakuwa noma, washatuzoea sana, tutafute nyingine mpya. Kila siku pamoja unasali. Nasema zinaa kwa sababu hichi ndio kimetawala kwa muswalina leo. Manake maajabu, la ilaha illallah. Mungu atusaidie sana. Manake zinaa inakumba maimamu, inakumba maustadhi, sijui waumini itakuwaje. Na ukiyasema haya unachukiwa, angalia anatukana watu. Ni maradhi yapo na yatatumbua na lazima tuyaseme, kwa sababu Ibilisi kama nilivyokuambia ni mjanja. Kila mtu anamwendea na gia yake. Akiwatizama hawa maustadhi, akitaka kumpeleka kwenye pombe, ustadhi hawezi kulewa pombe. Jamani, kweli si kweli? Akimpeleka kwenye kamari, au ustadhi na kamari mbali mbali. Kila akimtizama kwenye mabange, au ustadhi hataki bange. Wanawake ndio mchezo huu. Atampeleka kwenye liwat, atampeleka kwenye warembo, atampeleka kwenye watoto wa madrasa. Unasikia ustadhi bwana kati ya mtoto wa madrasa mimba. Shetani. Imamu analalamika, wamenitoa msikitini, Waislamu watu wabaya. Kumbe katembea na mke wa mtu. Oh, wahadhiri wamepigwa marungu, makafiri watu wabaya. Kumbe hata si makafiri, wamepigwa na Waislamu wenzi wao, wamekuja kuhadhiri, wameanza kukamatia wake za waumini. Nani atavumilia mke wake achezewe? Haiwezekani. Sasa nyakati tatu kilikumbuka hili la sakarati almaut, naweza nikaondoka ujue, naweza nisifike asubuhi ujue, hili litakusababisha hofu ya Mwenyezi Mungu inapatikana. Wakati wa pili mzito, na mimi naufikiria sana, inda nuzuli alqabr, ule usiku wa mwanzo sasa kushushwa kaburini. Pale pana kisanga pale kaburini bwana, Allahu akbar. Juzi kuna gari li upgrade VX, nikaivalisha nguo kama za V8, nikaitazama ile gari nikasema nkifa sasa hivi kana kwamba hii gari sijai kupanda maishani, si halali yangu, na iacha hapa hapa. Wakinishusha kaburini, acha watu baki, hata wale watoto wangu wananisahau wiki tu. Klipu zinatoka za mawaidha, lakini akishakufa mtu wa mawaidha, hata ule utizamaji watu wanapungua. Hiyo ndo hali. Na ukiona wanaangalia speech ya mawaidha ili trendi na mambo mambo kidogo, lakini unasahaulika kabisa kabisa, unasahaulika. Ndio maana ukaambiwa almar'u hadithun, mtu ni historia. Acha historia nzuri mapema mwenyewe, acha historia, watu waishi kwa historia hiyo, kama kina Imamu Shafi cha vitabu mpaka leo tunawasoma, tunawazungumza. Fikiria siku ya kushuka kaburini, watu walale ndani, wewe ukalale nje, haujui hata kuna kitu gani. Kuna saiti moja nimejenga huko, saiti ile ni nje ya mji. Kila saa nasikia bwana, kuna nyoka kakamatwa na shoti, na inaonekana nyoka ni wengi hapa bwana. Mmoja kati ya wake zangu asema kuanzia leo siendi kule. Nikamwambia sasa hizi ndo hali za kaburini, kuna madudu kama hayo, na unapelekwa na familia yako. Hata kile kitoto chako kipenzi nacho kinaambiwa njoo mtilie baba beleshi, naye keshazika. Ukifikiria kushuka hapa kaburini, haya matailizi haya mabati haya kushughulishi sana, sijajenga sijamiliki. Alqayis, mwelevu, man bana qabrahu qabla an yadkhula, anayejenga kaburi kabla hajaingia. Mmoja asema limadha nakrahu almauti, kwa nini tunachukia kufa? Viongozi, matajiri, watu maarufu, kwa nini wanachukia kufa? Na akiumwa kidogo kwenda kutibiwa nje. Liannakum amartukum dunya wa kharabtukum al-akhirah, So mmeitengeneza dunia kila sekta, stoki ya chakula mwezi mzima, nyumba mnashindana, gari lile la juu zaidi. Mmetengeneza dunia, lakini akhera mmeharibu. Mmeua watu, mmedhulumu watu, mmechinja watu, mmefanya kila ufidhuli. Sasa mnaogopa kuacha mlipotengeneza mkaenda mlipoharibu. Lakini kama umetengeneza kule, shekhe, huna wasiwasi. Wewe umechimba visima, wewe unalea mayatima, misahafu tunaosomea msikitini yako, kapeti hizi zako, feni zinazozunguka zako, umetoa karibia laki nzima umeme, hija umekwenda. Wewe mwenyewe unatumai sana, mashehe, kufa sio kuzuri, lakini niombeeni Mungu inshallah, niombeeni hata ukizidiwa naumwa, ndo unapata jeuri kumuita mwalimu, shekhe nisomee Yasini. Wenyewe anaita kupaka kwa mwisho, nisomee Yasini ili Mwenyezi Mungu aniauni, anisaidie, anipe takhfifu, na kama ugonjwa si wa kupona nsiteseke. Wazee wa zamani walikuwa na jeuri hiyo kabisa. Hata mimi marehemu bibi yangu aliomba aletewe shekhe, na ikisoma Yasini mambo yanamalizika, niende kwa Mwenyezi Mungu. Leo niambie mzee gani anaomba? Unaona mchezo? Ukamwambia tu mzee utakufa, mshagombana, wewe hutakii mema, wewe unaongea mambo haya. Huku kufa kupo, tuna majanga mengi, hasa mzee ana kimada. Allahu akbar, mtu hajaoa. Unaiona hiyo safari nzuri hiyo? Safari mbaya. Na leo tunavyodanganyana, akifa mtu tunaanza kutaja alikuwa mtu wa watu, na wakati huo alikuwa anatukana kwenye mitandao kila kukicha, hana swala. Mtu kuzikwa na watu wengi si hoja jamanini. Mtu ameondoka hana sala, hana chochote, huyu kaumia, kaumia. Sehemu ya pili au wakati wa pili wa kuhofia nuzuli al-qabr, na sehemu ya mwisho katika nyakati tatu ya kuhofia inda al-mahshar, ile siku ya kiyama utafufuliwa na sampuli gani? So kuna watu watafufuliwa na uchi mrefu ziraa 70 kwa sababu ya uzinifu. Kuna watu watafufuliwa na matumbo makubwa kwa kula riba na wenyewe wadogo. Kuna watu watafufuliwa vipofu na sura za nguruwe. Kuna makundi 15 watu watafufuliwa nayo siku ya kiyama, na hesabu yako itakuwaje? Ile siku aibu nyingi zitafichuka. Siku ile italetwa television wazi, matukio yaliyorekodiwa. Huyo hapo ndo Othman Michael alikuwa kule Bilali, mlikuwa mkimheshimu Sheikh, mashallah, darasa zako nazifuatilia, lakini mtizameni anavyoingia hapa, waliyadhu billah, mtizameni habari zake. Ha? Kumbe ndo imamu wetu. Sasa mtu anaanza kutajiwa dogo tu, ndo asema mali hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa asaha. Hata haya madogo yametajwa na makubwa itakuwaje? Inshallah tusikilizeni adhana alafu tuendelee. Ni vitu vya kuzingatia siku tatu hizo tulizozitaja, Jumatatu, Alhamis na Aljumaa. Lakini nyakati tatu, wakati wa sakaratul maut, roho yako ikichomoka, lakini pia wakati wa kushushwa kaburini, lakini pia zingatia wakati wa kufufuliwa. Ili haya yapite salama mbele yako, waheshimu sana watu watatu ambao unaishi nao duniani. Wa kwanza, abun, mheshimu sana babako. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Baada ya kumwabudu Allah, wazee wafanyiwe ihsan, na ihsan imeamrishwa ni kuwafanyia kitu bila kuomba. Ukisubiri mpaka wakutume, hii ni taa, lakini kilichoamrishwa zaidi ya taa ihsan. Usijione hodari, mzee kaniomba hichi nimemtumia. Allah anataka ufanye kabla hata hajakuomba, na ikiwa unasubiri mpaka akutume umechelewa. Na kwa bahati mbaya watoto wengi hatuna mapenzi na baba, tunazingatia upande wa mama peke yake, lakini baba azingatiwe mno, kwa sababu Baba ndo mwanzilishi wa familia. Hata kama umempata mama bora, kama si uhodari wa baba, huyo mama usingempata. Mheshimu baba, amekutafutia mama ambaye sio mwasherati, amekutafutia mama anayesali, mama mwenye tabia. Angeweza baba yako kwenda kukupachika kwa mwanamke anayejiuza ukazaliwa kule. Angeweza babako kwenda kukupachika ukazaliwa na mlevi, lakini wewe umezaliwa na mama mwenye adabu zake. Heshimu babako, mpe heshima baba. Na baba ndo mwenye sauti ndani ya nyumba. Isiwe baadhi ya kina mama kwa magomvi yake na baba kukuponza na we mtoto umdharau babako. Simdharau baba. Leo mababa wengi hawana sauti ndani ya majumba. Sauti anazo mama na watoto. Mpaka watoto wa kike wana uwezo wa kusema lolote mbele ya baba zao. Mpaka leo ukitaka kuoa nasema dili na mama. Mama akikataa huoi. Baba hana sauti, si sawa. Mheshimu baba. Na utake usitake, baba ni baba. Wataalamu wa malezi wanasema baba akimkumbatia mtoto inatakiwa kwa siku amkumbatie mara mbili na amweke kifuani, kwa sababu kile kifua chake kina vitamini kwa mtoto. Awe anamkumbatia mpaka ifike miaka 12. Na wanasema mtoto ambaye hakuwahi kuishi na baba, kukamatwa na mikono ya baba, huyu atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye. Baba ana asilimia 80 ya malezi bora kwa mtoto, mama ana asilimia 18 tu. Ndio maana sheria ya Kiislamu mtu akifiwa na mama haitwi yatima, lakini akifiwa na baba haraka sana anaitwa yatima. Imamu Shafi anaitwa yatima, lakini alikuwa na mama. Mtume tumemwita yatima, si alikuwa na mama yake. Mlezi wa mtoto ni baba. Kwa hiyo baba apewe nafasi yake. Kwa hiyo watoto, isiwe masaa matatu unaongea na mama, lakini baba yeye, haya na babako yuko hapa msalimie, haya vipi mzee kwema, haya basi tutaongea. Simu inarudi tena kwa mama, wanakuwa wanyonge. Na ajabu ilokuwaje, baba huyu kaangaika ukue, umeenda shule sio pesa za mama, umevaa sio pesa za mama, mmepanga, mmefukuzwa kodi, hii yote ni mihanga ya baba. Lakini eti ukianza kupata pesa baba hapewi bwana, anaanza kujengewa mama, baba hapewi. Hawasemi tu, lakini mababa wengi saa nyingine wana shida, lakini watoto wao hawasaidii. Tena kibaya zaidi, mara nyingine unamkuta ana maradhi, mzee ashakuwa mtu mzima, kapoza, bado anahangaika mkewe yale. Wewe ushajipata na maisha, unaangalia familia yako. Ili jambo halijakaa vizuri, inauma kweli kweli. Mafikirie baba yule mwenye akili hasa, basi hutuma ule mrundo wa pesa, baba mgawie na mama. Naam, rudi heshima kwa baba. Lakini tayari watoto wenyewe wanaambiana, usije ukamtumia baba hatompa mama. Jamani, huyu ndio kichwa cha familia. Zimekuja 600,000 kutoka kwa mtoto, baba ndio mwenye nyumba, we mama shika laki, si mkewe. Alafu hii nitapeleka kwa huyu mama. Akipewa yote, ufikiri atapeleka wapi? Atapeleka kwenye upatu, atapeleka sijui huku, ataenda kununua matenge. Basi alhamdulillah, hela imekuja, ataangalia ya msingi. So mwanamke bado ni mtoto, apewe heshima baba. Lakini jambo la pili au mtu wa pili wa kumzingatia, mama naye. Mama naye aheshimiwe kwa kadri ya heshima yake, na amesisitizwa kwa tabu ya kuzaa. Tumfanye ajisikie raha kwamba tumemshukuru kutuzaa. Lakini mtu wa tatu wa kuzingatiwa, wanawake waheshimu sana waume zao. Angalia utukufu wa mume. Mama mzazi, ikiwa unasali sala ya sunna akakuita mwanangu, Basi waweza ukakata ukaenda kumsikiliza kwa uzito wa mama. Lakini mama mzazi ambaye kakuvunjia swala ya sunna, akakuita mwanangu njoo, na mume wako akakuita mke wangu njoo, itakiwa uache kumsikiza mama ukamsikilize mume. Umeona uzito wa mume. Mume unapataje kauli mimi natoka mamangu kaniambia twende? Hapana, hiyo habari hakuna. Mume aheshimiwe cheo chake, kwa sababu mwanamke anakwenda motoni kama hajamheshimu mume. Kuna binti mmoja nimeoa, amelelewa vizuri kwao. Binti huyu aliniambia maneno mazuri, sijui tulikuwa tunafanya nini. Umelelewa vizuri, lakini alikuja kusema maneno mazuri sana. Alisema nimehusiwa na mamangu, kanaambia mwanangu, hata kama umekasirika kiasi gani, mume wako akitaka haki yake mpe, usinune kote, kwa sababu mume ni mtu mkubwa. Kwa sababu ukimkatalia kama ni usiku, usiku mzima unalaaniwa na malaika hata tusbiha, mpaka kupambazuke, unaweza ukaenda motoni ukifa. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zingatia watu watatu sana. Mzingatie baba, mzingatie mama, mzingatie mume, na kama ni mume amzingatie mke wake masuhulia yake. Watatushika mashati wanawake hawa, kwa sababu ana haki sita kwetu. Mwanamke ana haki sita. Ya kwanza katika haki hizo, usimkanye, usimseme mbele za watu. Tunateleza hapa, tunakosea. Ukishapanda tempa tu unabwata mzee. Katika Uislamu hakuna kubwata, lazima umkanye, ni mkeo, muite ndani, mama fulani njoo. Hata ile kumuita isiwe na dauti ndani yake, njoo huku. Tena mbele za watoto, una akili na unampiga mbele za watoto sometime, makosa hayo. Hii ni haki. Hapo unaona hawana maana shekhe, mmeshindwa mpaka una shekhe, basi acha bwana shekhe. Hapana, mimi namtia makofi mbele ya wageni. Umemdhalilisha shekhe. Hujakatazwa kumtia kofi, si hapa mubashara. Wewe una kiburi, unajifichia kwenye amri za Allah. Arrijal qawamun, hicho ni kiburi, dini haitaki. Yani dini ilivyo, jazba yako itawaliwe na sunna za Mtume Muhammad. Kasirika pale ambapo sheria inakwambia kasirika, shuka pale ambapo sheria inakwambia ushuke. Hilo la kwanza. La pili, mkeo kumlisha ni jambo la wajibu, ni haki. Leo hii kumlisha mke unaona kama unamsaidia, hii si sawa. Na ukishakuwa na hasira zako, mimi nakulisha, mimi nakuvisha, wewe mimi nahangaika kwa hii, ni haki yake, na usipomlisha unapata dhambi. Tena saa nyingine akikukosea unamnyima chakula, shekhe, mtashindia maji, niache, sina hela mimi. Unapata madhambi makubwa, kwa sababu kwao si kwamba alikuwa hali, alikuwa anakula, amekuja kwa mapenzi. Lakini pia kupata mwongozo, vitu vitatu vitembelee sana. Kupata mwongozo, vitu vitatu viweke mbele. Cha mwanzo, sala. Uwe unasali sala tano panapoadhiniwa kwa wakati. Fa ahsana alwudhua, uwe na udhu wa sawasawa, kwa sababu sala inamlainisha mtu. Sala ikisaliwa sawasawa, tanha anil fahshai wal munkar, mambo maovu inakusafisha nayo. Ukisali utakuwa na muamala mzuri. Jitahidi usali, kwa sababu ukiambiwa tu eti katoka msikitini kuswali ndo anantukana namna hii, wewe mwenyewe unaona yeye ili halifai. Ukiwa njiwa wa msikitini unakuwa hivi. Angalia mtaani kuna wazee wakorofi wakorofi, wajinga wajinga, wamejaa matusi kwa sababu hawaswali. Fananisha na wazee wanaoadhini humu msikitini kufanya usafi, tofauti. Si tumeamini mtu akizeeka na kwa mkorofi, lakini sio wazee wa misikitini. Kama umepangisha, panga kwa mzee ambaye hasali, afu panga kwa mzee anayesali, different kabisa. Asoswali mtata. Kuzeeka sio sababu ya utata.
Wamekosa nuru ya sala. Ukishasali, jambo la pili, shikamana na Qur'an. Qur'ani itakupa mwongozo mkubwa. Na jambo la tatu la kushikamana nalo, dua. Muombe dua sana Waislamu. Dua zina faida. Omba hichi, omba hichi. Mtume yuhibbu jawami, alikuwa anapenda kuomba vitu vingi sana. Mimi binafsi kazi yangu ni kuomba dua. Sikilizeni ushuhuda huu. Nilimwona mchumba, na zaidi ya hivyo, si kila kitu ninachoomba napewa. Kuna mchumba namuomba, kila nikimuomba ndo simpati. Lakini ile dua kumbe ilikubalika siku nyingi. Hakuna dua isiyojibiwa isipokuwa ukiomba tu Mungu anakupa kukupimia maslahi yako. Niliomba dua zile wanaita nini, ayamil ashr, siku 10 za Dhulhijja. Nilisimama na familia tukaomba dua, tukasema nataka nipate milioni 10 nikugawieni tu mufurahi. Nimeomba dua ile, lile fungu lao la milioni 10 alijaja. Nikasema dua kipindi hichi lazima ikubali. Mimi nikawaambia nitakupeni kwa njia nyingine, lakini hii dua imetiki. Dua hii imetiki. Sasa ile dua imezunguka, nikapata ndoto usiku ambao kesho tunaenda kupiga kura. Nikaota vita vita, mambo mabaya. Asubuhi wallahi nilivyoamka nikaenda sokoni, na si kawaida, nikachukua stoko ya mwezi mzima. Pale nje niko na gari karibia 10 na zote nikazitoa nikapeleka kwa jengo langu jingine ambalo unazifungia ndani pale, naziacha nje. Kesho kukaa hakuna kutoka tena. Buguruni yetu ndo ilichafuka, na Buguruni yetu ndo iliongoza kuungua magari. Kila mtu anashangaa, umepata ilhamu gani kuondosha vyombo hivi? Ingekuwa ushapoteza mamia ya mashilingi hapa, lakini ungekuwa ushakufa njaa ndani, maanake hakuna duka, hakuna chochote. Nikawaambia ni kukithirisha dua. Kwa hiyo uliomba mchumba, uliomba kigari, Mungu akasema hii ningekupa, lakini siku za mbeleni nitakuokoa na hili. Si unasema afadhali? Kwa hiyo pia jambo jingine, jitahidi kuomba dua sana. Nikifunga maneno yangu, vitu vitatu viheshimu, thalathatun la taud, vitu vitatu havirudi, jiepushe navyo, usivipoteze bure bure. Vitu vitatu havirudi. Cha mwanzo, alkalimatu idha kharajat, neno likitoka halirudi. Usiseme mpaka ufikirie. Waweza ukasema neno moja tu likapasua moyo wa mtu, likavunja ndoa ya mtu. Sayyidina Ali anasema usiseme seme, afadhali ulaumiwe, kwani hukusema baba, kuliko ukalaumiwa, haya kwani umeyasema wewe bwana, unaona kilichotokea. Tumeelewana vizuri eh? Angalia mzee, sio umeona tu mtu kapita, mimi ninavyomuona huyo mke wako mwanangu anavyoenda si sawa. Mwisho maneno hayana tafiti, si kila ukweli unafaa kusemwa. Hapa kuna mshipa hapa kwenye kichwa na ulimi. Ukikatika huu mshipa unaongea lililokuwepo na ambalo halipo. Lakini ukiwa umeunga vizuri, huongei kitu mpaka kwanza kichujwe hapa. Hauko huru kusema tu. Unajua tumelimitiwa sisi kusema. Mwenyezi Mungu katupa midomo, yani kauwekea ulimi mageti mawili, sawa? Ili usitoke kusema. Bahati mbaya unatoka na unaenda kusema yasofaa. Tumepewa masikio mawili na ulimi mmoja ili tusikilize sana kuliko kuzungumza. Kwa hiyo ulimi umezuiwa. Neno, hujawahi kuvunja ndoa ya mtu, hujawahi kufanya kadha wa kadhaa. Shari za ulimi ni nyingi sana hizi. Samaki afunguaye mdomo wake huvuliwa na ndoana, anayefunga mdomo havuliwi. Kwa hiyo watu wengi wametega ndoana kusubiri useme tu. Usiseme seme Muislamu, kuwa mchache wa maneno, na ukiongea neno liwe na faida, kwa sababu neno likitoka halirudi. Kuna watu wamehukumiwa kwa sababu ya neno, ndio wanaoendelea mtandaoni huko. Kitu cha pili cha kuzingatia, azamanu idha madat, pia time ikipita hairudi.
Usiichezee time tena, kuwa mkali, mtu asikuharibie wakati. Hakuna bwana, twende tukazunguka. Unanipeleka wapi Sheikh? Bora nijisome vitabu saa hizi Sheikh. Kuna mambo utayajutia wewe kwa sababu ya time yako. Usiwe na muda wa kupoteza, bora ubaki msikitini kwamba sijaingiza chochote, nimeingiza thawabu, kuliko kapeleka kwenye makeramu huko, time inaisha. Na la mwisho muhimu sana, ili lizingatieni mpaka msikitini jamanini, lizingatieni makazini ya thiqatu idha dhaat. Na watu wengi wamefeli. Shekhe, uaminifu ukipotea urudi. Kila siku unapewa hela za msikiti, unaenda kuweka kwenye akaunti, kwenye akaunti. Siku moja tu umepunguza buku, hawakuamini tena shekhe. Angalia nyie wenyewe, mtu kakutengenezea mazingira 500 imepotea, huaminiwi tena. Kuna baadhi ya maimamu msikitini wamefukuzwa, maneno mengi, anakula hela za sadaka. Shekhe alikula 2000 siku moja tu. Mimi nimekutana na imamu katika Kiwalani hii, wamemfukuza msikitini. Shekhe kala hela, akanambia Sheikh Othman, siku moja sina kitu, nimechukua 6,000 msikitini bwana. Hiyo hiyo ndio imemwadhiri mpaka leo, mla hela za msikiti kisha kula tena. Akasema jamani, natubu kamati yangu, nilichukua 6,000. Tuambia tunajua huko nyuma ushachukua ngapi, hatuwezi kuamini tena shekhe. Uaminifu, al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima, sawa eh? Na kuaminiwa ni sehemu ya imani. Inshallah tutosheke na haya, tumwombe Mungu atuwafikishe mimi pamoja na nyinyi. Nikushukuruni inshallah kwa wakati wenu kunisikiliza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.